Uwepo wa vituo vya utayari kwa watoto ambao walikwamishwa na wazazi wao kwa kushindwa kuwapeleka shuleni mapema umeanza kuzaa matunda wilayani Nkasi mkoani Rukwa, ambapo wakazi wilayani humo wameonyesha kufurahia mpango wa serikali kuanzisha vituo hivyo, na hayo yamebainishwa na diwani wa kata ya Isunta Isaac Gwambala baada ya Injinia Joyce Balavuga ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa elimu taifa kufika katika kituo cha Isunta licha ya changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili kituo hicho.
Jinsi gani tulivyofurahia kupokea, na pia na sisi wenyewe tumekuwa tunatoa sapota kama uongozi wa kata kwenye upande wa uji, pia na kuendelea kuhimiza wananchi wetu kuendelea kuwatoa watoto wasiendelee kuwaficha, kwa sababu elimu ni haki yao. Kwa sababu nikiangalia kama huyo mtoto aliyetoka unaongea naye hapa wa miaka 10, inasikitisha. Ina maana bila huu mradi wa hii elimu iliyoanzishwa, ina maana watoto hao wangepoteza ndoto zao za maisha.
Na maana kumbe hata kwingineko wapo watoto wengi hawaja.
Ndio. Ndio.
Sasa tuna mpango gani utakapoenda kwenye lile baraza letu?
Ndio vyote kuna wanafunzi wengi kama hivi hivi. Kwa sababu kama Kilando hivi vile ninavyoona, Kipundu, kata na Manyele, Kabwe, Kilanda, Kate, yani sehemu zote ambazo kuna kata tunatakiwa mpango uende. Wala usiishie kwa.
Kwa upande wake, Mwalimu Flaviana Kasimba ambaye ni mkufunzi wa kituo hicho anaeleza changamoto zinazokabili kituo hicho.
Wameanza kupata uji na mara changamoto iliyobaki ni mahudhurio ya watoto. Nikifuatilia sababu kubwa inatokana na hali ya hewa na wazazi kwenda nao kwenye shughuli zao kama shambani. Hiyo ndio sababu kubwa ya mahudhurio kushuka.
Kwa hiyo na mkakati gani sasa ili watoto hawa waje wale wote? Kwa sababu ndio lengo la programu hii.
Hapo najitahidi kuonana na wale wazazi kwa sababu wengi wao waliacha namba za simu.
Aha.
Ina maana unakuta mtoto labda mzazi wa mtoto huyu leo kamleta shule, kwa lazima namwambia kwamba na yeye aende akamwambia mzazi mwingine kesho amlete mtoto wake shule. Wakati mwingine naonana na wazazi wale kabisa, kwa wanajitahidi wanawaleta watoto wao shule.
Okay. Hawa viongozi, mwalimu mkuu, katibu elimu kata, huwa wanakuja kutembelea hapa kila siku?
Wanafika na wako hapa kwa mazingira ya hapa hapa. Yaani nipo nao mazingira ya
Kwa viongozi sisi pamoja na ngazi ya kata kwamba tuunde kamati zile tuhakikishe watoto wanapata chakula, uwepo wa mpishi wa kila siku ambaye atapata motisha kwa kazi hiyo. Tumechukua maelekezo hayo na tutaenda kuyatekeleza.